Nimshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ndiye mwenye mamlaka ya kuweza kuniongoza mpaka leo nilipofikia hapa, na leo nimesimama tena hapa kwa mwendelezo wa masomo yetu. Kumbuka mimi ninatoa masomo, sio kwamba najitangaza, lakini kwa yule ambaye anaona anastahili kuja kupata huduma kwangu au ameridhika na haya maelezo yangu na akatamani kuja kutibiwa kwangu, inshallah namkaribisha, lakini mwenye kutibu si mimi, mwenye kutibu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bali mimi ninakupa dawa ambayo itakwenda kukusaidia pale Mungu anapoamua inshallah. Leo nitaleta somo jinsi ya kujikinga na ugonjwa ambao unasumbua sana hivi sasa, unaitwa dengue. Huu ni ugonjwa ambao unasababishwa na mbu, ambao mbu hawa wakikung'ata utakuta maumivu ya kichwa yanauma sana, mwili kuchoka, kujisikia mchovu, kujisikia vibaya. Sasa jinsi gani unaweza kujitibu? Kwa sababu mpaka hivi sasa haikupatikana dawa madhubuti ambayo itakuja kutibu ugonjwa huu, japo unapokwenda hospitali wanakupa labda mwingine anachomwa sindano tu na unaambiwa kunywa maji kwa wingi na panado. Sasa leo nitakuja kukupa somo ambalo litakusaidia kujikinga na ugonjwa wa dengue. Ndugu zangu, ni Dr. Kapilima katika utafiti wa tiba asili Tanzania, na pia ni mganga wa tiba asili Tanzania ambaye ninapatikana Dar es Salaam, Gongo la Mboto, mwisho wa lami. Kwa wale mliokuwa nje ya nchi, ninapatikana Tanzania, Dar es Salaam, Gongo la Mboto, mwisho wa lami. Nyinyi mliokuwa mikoani, ninapatikana Dar es Salaam, Gongo la Mboto, mwisho wa lami. Na nyinyi mliokuwa Dar es Salaam, ninapatikana Gongo la Mboto, mwisho wa lami, nyuma ya msikiti wa Shia. Ukifika hapo uliza Dr. Kapilima, utaletwa ofisini kwangu. Lakini Gongo la Mboto mwisho ndiko dukani kwangu, utakwenda kupata dawa za kila aina. Karibu na St. Thomas Secondary School au Mwananchi Dispensary, kuna duka limeandikwa Dr. Kapilima dawa asili. Utakwenda kupata dawa za kila aina kutibu maradhi mbalimbali kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ambao amenijalia na mimi nimeweza kukitumia kile ambacho Mungu alichoweka ndani ya moyo wangu. Shukrani sana. Unaweza ukanifollow Instagram kama Haridi Kapilima au Dr. Kapilima au Kapilima Wizadi. Twitter utanifollow Kapilima Wizadi. Facebook utanitafuta kama Haridi Kapilima, Siri ya Mitishamba na Dr. Kapilima au Maarifa Yangu ambao ndio ukurasa. Inshallah. Sasa jinsi gani unaweza kujikinga na dengue? Dengue, ugonjwa huu utachukua mafuta ya nazi. Mafuta ya nazi tunasema antibiotic, ni kama vile nyanya chungu, kama vile vidonge vinavyoitwa Lifadin au Lifedin, ambapo vinatibu mambo ya TB na magonjwa mengi sana. Sasa utachukua mafuta ya nazi utaanza kujipaka kuanzia kwenye magoti na kushuka chini na kwenye unyayo. Inshallah hata mbwa kung'ate vipi, maradhi haya utoyapata. Maradhi haya utoyapata. Na kama yamesha kupata tayari, basi kunywa Mufpen au dakika tatu, dawa tatu, ukameza ile alafu kunywa maji kwa wingi sana, basi maradhi haya yatakuondoka kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, lakini pia kwa kuweza kujitibu maradhi mengi, na waambieni tupendelee kula nazi kwa kutafuna tu, utaongeza nguvu za kiume, utafanya udhaifu wa ubongo ukae vizuri, lakini matatizo ya mchafuko wa tumbo na maradhi mengi mengi, ukitafuna nazi inasaidia sana na ni nzuri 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 sana. Sasa kwa Imo na WhatsApp na Telegram tanitafuta kwa 0653868559, 0653868559. Lakini pia ukitaka kunitafuta kwa namba nyingine WhatsApp kwa 0763220257, 0763220257. Pia unaweza kunitafuta kawaida. Lakini ukitaka kufika ofisini kwetu basi Gongo la Mboto mwisho wa lami, nyuma ya msikiti wa Shia, uliza Dr. Kapilima utakuwa umenipata. Lakini Gongo la Mboto mwisho, St. Thomas Secondary School au Mwananchi Dispensary, kwa nyuma kidogo hapa utakuta duka limeandikwa Dr. Kapilima Dawa Asili, ambapo dawa za kila aina unazipata pale, dawa za maradhi mbalimbali, matatizo ya miguu, goiti, lakini pia maradhi ya nguvu za kiume, uzazi, vidonda vya tumbo, UTI sugu, mambo ya mikosikosi, nuksi, mabara, biashara, mvuto, kinga za kila aina. Dawa pale utakwenda kuzipata nyingi kwa waganga na wale watumiaji wa rejareja. Mnakaribishwa pale kwa ajili ya kupata dawa za kila aina. Ukiwa nje ya nchi unatumiwa, ukiwa mkoani unatumiwa, kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ambao ndio amenipa nguvu ya kuweza kutibu. Shukrani.